Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametaka serikali kuweka mikakati maalum ya kuwasaidia kiuchumi wananchi wake kufuatia ongezeko la wagonjwa wa korona, sambamba na kuhakikisha wanaweka akiba ya kutosha ya chakula pamoja na kuwawezesha kiuchumi, kwani biashara na shughuli nyingi tayari zimeanza kuyumba. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Pareso ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye anasema kama hatua za kina zitachukuliwa ni wazi kuwa hali itazidi kuwa mbaya, huku Mheshimiwa Boniface Mwita, mbunge wa Bunda CCM, akisema ugonjwa wa korona lazima udhibitiwe.
Serikali bado hatujaona jitihada za dhati za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa.
Lakini sisi rais ametuambia kwamba jambo hili tumkabidhi Mungu. Na viko vitabu mbalimbali, ukiangalia Korani, ukiangalia Biblia, viko vinaonyesha kwamba kuna watu walipambana na mambo magumu kupitia neno la Mungu. Kwa sisi kupitia neno la Mungu, kwa jinsi alivyosema rais na watu wanavyotuomba, amesema makanisa yote na misikiti yote iombe janga hili lipite na imani litapita.
Naye Mheshimiwa Alan Kiula, mbunge wa Mkalama, amesema kuna haja ya kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ili halmashauri ziweze kufanya vyema, huku Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, akisema kutokana na mvua zinazonyesha maafa yatakuwa makubwa.
Siku za nyuma katika bajeti zilizopita halmashauri ziliombwa ziandike miradi ya kimkakati. Jambo hilo lilikwenda baadaye likasimama kidogo, lakini tunaiomba ofisi ya Waziri Mkuu iweze kusimamia hilo jambo ili halmashauri zikamkakati iweze kuzalisha mapato zaidi.
Bajeti ya Waziri Mkuu ni nzuri na imelenga maeneo nyeti mengi, ila kuna upande wa maafa inabidi kidogo hali iendelee kuongezeka na waone namna gani ya kusaidia, kwa sababu sasa mvua ni nyingi.
Tanzania wengi asilimia 60 mpaka 70 wanaishi vijijini. Dhana ya uchumi shirikishi au uchumi jumuishi ni kuwawezesha Watanzania hawa kuweza kushiriki kwenye uchumi.
Ni siku ya pili ya mjadala wa hotuba ya Waziri Mkuu ambayo imekwisha kuwasilishwa hapa bungeni, na waheshimiwa wabunge wamepata wasaa wa kuendelea kujadili bajeti hii na kutoa mapendekezo mbalimbali. Japo jambo la msingi linaonekana kujadiliwa zaidi ni ugonjwa wa korona. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.